Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 11 amefanyiwa ukatili wa kuchomwa na mafuta ya moto miguuni na mama yake mzazi, kisa ameenda kwa mama yake mdogo wakati mama yake alimkataza kuenda. Akizungumzia tukio hilo wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Mnazi Mmoja, mtoto huyo amesema kuwa alifungwa miguu na mikono na kaka yake, ndipo mama yake akaweka mafuta jikoni, yalipochemka ndipo akamwagia miguuni na kumwacha peke yake bila kujali lolote, kama hapa anavyotuelezea.
Mchukue huyo mpeleke nyumbani, mimi nakuja. Wamenipeleka mpaka nyumbani. Ilivyofika nyumbani kaka kakanipiga. Ilivyokwisha kunipiga mama hapo hapo akaja. Alipokuja kaka kaulizwa kama hivi, huyo shampiga? Kaka kaambiwa bado sijampiga. Akasema basi muingize chumbani. Wakanifunga kisha wakanipiga. Walipomaliza kunipiga kaka kamwambia mama kama hivi, bora huyo adabu yake moja tu, kateleke mafuta njoo mtie. Mama akaenda zake jikoni, kachukua sufuria, kateleka mafuta mpaka amechemka. Kisha kaambiwa mfunge huyo, kanifunga miguu na mikono. Kisha mama akanimwagia. Nilipomaliza pale, kisha kila mtu akaendelea na shughuli zake. Kachote maji uje ufua. Sasa alivyoniambia nikachote maji, mimi ndo nikaiweka, kisha nikakimbia. Kisha ndo tukaja Mnazi Mmoja.
Tulizungumza na bibi mzaa mama Bihole Ali Hassan, ambapo amesema kuwa inawezekana kawa mama mzazi alikuwa na msongo wa mawazo, hali iliyompelekea kufanya hivyo.
Matatizo ya kuanguka anguka, ana matatizo kidogo, kichwa humpanda pressure mpaka akafika kuanguka ndani ya gari na akapelekwa hospitali siku nyingine. Kidogo nahisi kama hayuko hadhiri. Ningewapa nasaha kwa sababu mzazi siku zote anatakiwa uwe na subira katika ulezi, kwa sababu mzazi unakutana na changamoto nyingi mpaka mtoto akakua. Kwa hivyo usiwe na hasira ya joto, na saa nyingine inategemea yule mzazi wenyewe hali yake ikoje katika kichwa chake. Siku nyingine ana frustration, anaumwa, ana matatizo ya kichwa, ana maproblem ndani ya makichwa, anamchafua, au kuna jambo ambalo kalifanya limemstrike zaidi, mwenyewe ndio atotoa maelezo zaidi juu ya huyu mtoto, kwa sababu yeye ndo anokaa naye, anomjua kuna tatizo gani lilozidi kubwa hata ikafikia stage hiyo. Kwa watoto ningewapa nasaha mie wawe wasikivu. Ingawa mtoto halelewi na mtu mmoja, analelewa na jamii. Jamii inatakiwa tulee watoto wetu, sote tuwe kitu kimoja, sio mzazi peke yake.
Mwakilishi viti maalum vijana Zanzibar Hudhaima Mbaraka Tahir na mbunge wa viti maalum vijana kundi la vijana Zanzibar kutoka mkoa wa Mjini wamefika hospitalini hapo kwa kuweza kumfariji mtoto huyo, lakini pia wamekemea vikali udhalilishaji aliotendewa mtoto huyo.
Kwa leo tumekuja kumuona kijana mwenzetu ambaye alopata mtihani kutoka kwa mzee wake. Nadhani ni hasira, maana yake tumekuja mojawapo kukemea vitendo vya udhalilishaji. Lakini huu pia alopata kijana mwenzetu wa kike na ni mwanafunzi wa darasa la 6, anategemea maana yake kufanya mitihani, huu udhalilishaji alopata maana yake tumemweka kitandani, alikuwa muda huu akae na wenziwe apate kujisomea, lakini muda huu afanye pilika zake tofauti. Na amepata udhalilishaji maana yake wa kuunguzwa miguu na mama yake mzazi. Maana yake inasikitisha. Udhalilishaji si kubakwa tu, hata huu unao udhalilishaji. Mzazi, tuondoe kalbikasi, tujue namna gani ya malezi. Mtoto ni mali ya serikali. Sisi tunazaa na kulea, lakini chochote tutakachokifanya iwe mali ya serikali. Na naomba ichukue hatua kali ya kinidhamu na kufundisha mama wengine ama walezi wengine kwamba haya siyo mambo sahihi wala haya siyo malezi sahihi ya mtoto.
Mtoto ana njia zake za kuonywa, mtoto ana njia zake za kukatazwa, maanake anapokosea namna gani unajua unampeleka katika mrengo ambao unamwambia hapa ndipo unapotakiwa.
Maanake sisi tuna sheria ambayo ya mtoto inamkinga mtoto. Mtoto anatakiwa apewe elimu, alindwe, asomeshwe, apewe haki ambazo zinastahiki, huduma zote za kijamii ambazo mtoto anatakiwa apewe.
Dr. Sauda Rashid Ismail ambaye ni msimamizi wa chumba cha wodi ya watoto, upasuaji pamoja na majeraha ya watoto, anaelezea hali ya mtoto huyu ilivyo kwa sasa na anaelezea kama ataweza kufanya mitihani.
Lakini kiufupi tu kwa historia yake, kama mtoto aliunguzwa katika miguu yote miwili, alipata majeraha ambayo yalizunguka mguu wote, pamoja na yaliondosha ngozi yote kwenye mguu na kufanya yani kuondosha ile sijui tunasema layer ya juu yote, ikabakia ile layer ya ndani. Kwa hiyo alipata huduma kutoka kule dharura, na hapa vile vile aliendelezwa na huduma na bado tunaendelea na huduma zake. Kwa kuenda kufanya itakuwa ni ngumu, kwa sababu miguu yote miwili itakuwa ni usumbufu ye mwenyewe, vile vile hatakuwa comfortable ye mwenyewe, kwa sababu unajua umeungua, alafu unaenda kufanya mtihani kwenye chumba, watoto watakuwa wanakutazama wewe, alafu pia ye mwenyewe itakuwa yani akili yake bado itakuwa anataka kufanya mtihani, lakini kiuhalisia bado hawezi kwa sasa hivi, kwa sababu tunasema kama kaumia miguu, lakini hajaumia tu miguu, kaumia mpaka akili, kwa sababu kila kikaa ataanza kujifikiria, mie nitapoa au mie hivi na hivi. Kwa hiyo mwenyewe anataka afanye kwa sababu ana hamu ya ile kitu, lakini anaweza akafanya na akafanikiwa au asifanikiwe. Kwa hiyo tusichukulie kama labda akafanya hakufaulu wa hana akili au vipi. Pengine anayo, lakini tayari ameumia vitu viwili, ameumia miguu na ameumia akili kwa wakati mmoja.
Kwa taarifa hadi sasa, mama mzazi wa mtoto huyo yupo chini ya ulinzi huku uchunguzi ukiendelea kufanyika. Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako juu ya tukio hili alilofanyiwa mtoto huyu tena na mama yake mzazi? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.